Anapokuona anaona baraka kubwa. Mungu anapokuona anaona nyota. Mungu anapokuona anaona dhahabu. Haleluya. Wakati watu walikuwa wanaangalia Sara, wako na kitu mzuri kwa Sara, na Mungu alikuwa anaona mama ya mataifa, mama ya mataifa. Wakati Mungu alikuwa anaangalia, haleluya. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kristo apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anaangalia Hana, akaona mama ya Samueli. Mungu ana mipango makubwa, usijidharau. Jua ya kwamba mchana wa leo kuna jambo Mungu atafanya, kuna jambo Mungu atafanya, haitaweza kuzuiliwa. Waweke ukuta zao, waganga waweke ukuta, wachawi waweke ukuta, majini waweke ukuta. Jua ya kwamba kuna jambo itafanyika mchana wa leo, haitaweza kuzuiliwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mungu ana mipango makubwa juu ya maisha yako. Maombi hii ni maombi ya kushindana, ni kuchukua afya yako, kuchukua baraka yako, kuchukua mali yako iliyochukuliwa na shetani. Haleluya! Ni maombi ya level ya juu. Tutapenya, tutapenya katika angani, angani ya kwanza, ya pili, tutapenya. Maombi yetu ikisikika machoni pa Mungu, kwa ajili maombi ya wenye haki ni kama manukato machoni pa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Kristo apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kristo ainuliwe. How many up in the presence of God? Haleluya. Shetani adharauliwe. Shetani adharauliwe. Shetani adharauliwe. Yeye hana uwezo juu ya maisha yako. Haleluya. Kristo apewe sifa. Nataka kuanza tutaomba. Haleluya. Kuanza kusema ya kwamba nakataa, nakataa mahangaiko, nakataa laana, nakataa kunyanyaswa, nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa, nakataa. Wakati unaenda kuomba, unaanza kukataa vitu ambayo inakuzinya kwa maisha yako, inakuzinya katika sehemu ya mama yako, katika sehemu ya baba yako, unakataa, unakataa, unasema ya kwamba navunja kwa damu ya Yesu, natoka, natoka. Yesu Kristo, nimekataa, nimekataa magonjwa, nimekataa kutumika na shetani, nimekataa shetani akijaribu mwili yangu iwe magonjwa, ajaribu naye testa, nimekataa. Mwili yangu si magonjwa, mwili yangu si ya magonjwa, nimekataa, nimekataa, nimekataa aibu, nimekataa kuchekwa, nimekataa kunywana, nimekataa, nimekataa. Haleluya. Wakati unasema unakataa, shetani amecheza na sisi. Haleluya. Leo ni mambo ya kupenya, tutapenya katika ulimwengu wa roho, tunapenya kwa ajili naona ya kwamba minyororo zinakatika, naona ya kwamba urejesho inaanza kuonekana, naona ya kwamba malaika wa Mungu ameshuka na vitu vizuri vizuri, naona ya kwamba vitu zinawachiliwa, baraka zinawachiliwa. Utaanza kuona ya kwamba shetani anaanza kutoka, anaanza kuhama na vitu vyake. Unaona ya kwamba unaanza kuwa na nafuu, maisha yako inaanza kubadilika. Haleluya.
Amen.
Maombi ya kushindana. Haleluya. Ili ni ombi mzuri. Haleluya. Kama kuna mtu anakusumbua, Mungu amekupea mamlaka ya kuhamisha mtu. Ni jambo rahisi tu. Haleluya. Kristo apewe sifa. Ni jambo rahisi tu. Haleluya. Kuna mchawi alikuwa anasumbua pale, nilipoenda pale akasema ya kwamba yeye atakuwa tatizo kwa hiyo familia. Nilipoenda mama akasema ya kwamba hautaweza. Nikafika nikamwambia nimekupea siku 3 ya kuhama, usipohama unakufa. Siku ya pili yule mchungaji, yule mganga akachukua vitu zake akatoka. Haleluya. Kuhamisha mtu kitu rahisi tu. Kuna malaika wa kuhamisha. Biblia inasema ya kwamba yeyote anachimba shimo ategee mwenyewe. Haleluya. Ya Kaisari ni ya Kaisari. Mtu akutumia mahangaiko, wewe sio lazima uweke hiyo. Unaambia malaika, unaamuru malaika. Haleluya.
Unaambia naamuru malaika, chochote lipandwa kwangu ambaye si yako, naamuru ng'owe, urejeshe pale ilivyotoka, urejeshe pale ilivyotoka, urejeshe pale ilivyotoka. Mahangaiko si sehemu yangu, kufungwa si sehemu yangu,
Kuumwa si sehemu yangu, kukosa pesa si sehemu yangu. Haleluya.
Amen.
Unaamuru malaika. Haleluya.
Amen.
Ni jambo rahisi tu. Haleluya. Unajua pale ambaye inakusinya katika ndoa yako, unajua pale ambaye inakusinya katika maisha yako, unajua pale inakusinya. Mimi najua pale inanisinya, na wakati ambaye ni wakati wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Microphone tutatumia, tutaomba. Kila mtu anasema kwamba nakataa shetani kutumia mwili yangu kama chombo. Nakataa, nimekataa shetani, nakomekataa, nafunja kwa damu ya Yesu, nafunja, nafunja, nafunja laana, natoka katika laana, maisha ya aibu, maisha ya mahangaiko, natoka, natoka kwa ajili kuna jambo Mungu anaenda kufanya haitaweza kuzuiliwa. Haleluya. Umekosa promotion, unaona ya kwamba watu wanabarikiwa tu, wanakuwa pale kazini wanabarikiwa tu, wewe umebaki, hujachelewa. Wakati imefika Mungu akupe promotion, wakati imefika Mungu akuponye, wakati imefika Mungu atawale, wakati imefika ya kujenga nyumba, wakati imefika Mungu alete baraka, wakati imefika baraka zake ianze kuonekana. Haleluya. Kristo apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hili ni maombi ya kushindana. Maombi hii ni tamu kama asali. Ni maombi ambayo katika level ya juu sana. Ni maombi mzuri. Kwa nini watu wanapewa promotion au hupewi promotion? Kwa nini wewe unajaribu kutafuta mtoto huwezi pata mtoto? Kwa nini wewe watoto wako wanahangaika? Kwa ajili kuna vitu shetani alipoona akafunga watoto. Na wewe pia uombi na kuzama ndani sana, shetani anambia Mungu, unamuona huyu mama, yeye aombi, utambariki kivipi? Utatoa watoto wake katika tatizo hii kivipi? Na jaomba, kwani wewe unataka kuwa kama mimi? Baba, hiyo haiwezekani. Baba anapoangalia Biblia anasema kwamba shetani yenyewe haiwezekani, lazima aombe, lazima afunge, aanze kufunga na kuomba, aanze kulilia Mungu, machozi ikitoka ndiyo nitasikia sauti yake. Kwa ajili nasema ya kwamba wakati unapoanza kuomba, Mungu ameshajua unataka kusema nini. Katikati ya malaika 10,000 mmoja atakuwa na jambo juu ya maisha yako kulingana na maandiko ya Ayubu. Katikati ya malaika 10,000 itakuwa na jambo juu ya maisha yako, ijalishi umefika wapi, umeng'ang'ana ya kutosha, umefika wapi? Malaika 10,000 atakuwa na jambo mchana wa leo. Najua ya kwamba wako hapa, atakuwa na jambo mchana wa leo akisema ya kwamba nina jambo ya kusaidia huyu mama, nina jambo ya kusaidia huyu kaka, nina jambo ya kusaidia huyu dada, nina jambo ya kusaidia huyu bibi. Haleluya.
Amen.
Mungu ana jambo katikati ya malaika 10,000 mchana wa leo. Mungu atakuwa na jambo kwa ajili ni maombi ya kushindana hapa, kila mtu na yake tu. Haleluya. Mimi nyama iko kilo mingi, wewe ukipenda kufurahi furahi, ukipenda kuchemusha chemusha, ukipenda kuchoma choma, ukipenda kuweka viroiko ingredient weka, kwa ajili ni maombi ya kushindana, maombi ya kuchukua vitu iliyochukuliwa na adui, iliyochukuliwa na majenta, iliyochukuliwa na watu katika uzao wa mama, katika uzao wa baba, kwenye kazini, pale ulivyosaliwa, vitu vilivyochukuliwa na waganga na wazee. Najua ya kwamba siku ya leo ni siku ya urejesho. Najua ya kwamba siku ya leo Mungu anarejesha. Haleluya.
Amen.
Mungu anarejesha katika ulimwengu wa kiroho vitu Mungu anawacha. Haleluya.
Amen.
Kristo apewe sifa. Mungu anawacha vitu mbalimbali. Kuna vitu Mungu ameanza kuachilia.
Kuna vitu Mungu ameanza kuachilia. Ameanza kuachilia afya, ameanza kuachilia promotion, ameanza kuachilia kazi, ameanza kuachilia ushindi, ameanza kuachilia upako, upako wa kuomba, upako wa kuhubiri, upako wa kunyenyekea, upako ameanza kuachilia, upako ambaye inavunja nira, upako ambao utapendwa kila sehemu kwendapo, kila sehemu unasimama, watu wanakupenda kwa ajili ya upako. Huyo Mungu ako hapa na ana maneno mazuri. Haleluya. Ili maombi tutaomba kama tumekaa chini. Ni maombi ya vita, ni maombi ya ushindana. Ili maombi lazima tuwe kama soja, ili maombi lazima tuwe kama wanajeshi. Haleluya. Wewe utaomba ukitembea, kama ni viti ziko, viti unaweza weka kando kwa ajili maombi. Unaomba ukitembea, utasikia umechoka, unaomba tu pale ambao umechoka, unakusaidia kupenya. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho, pale ambapo mtu ameshindwa, na kusaidia kupenya katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Minyororo zimeanza kukatika. Haleluya. Minyororo zimeanza kukatika. Haleluya. Ili ombi ni ombi la kuomba. Nataka kila mtu aje, nataka kila mtu amuke, viti ziwekwe. Ni wakati wa kuomba, ni maombi ya kushindana. Lazima jambo la kwanza tuzingire watoto wetu na damu ya Yesu, kwa ajili zapata ya kwamba imetoka imeenda kwa babu, imetoka imeenda kwa mzee. Nataka kila mtu amke, viti ziwekwe, viti zishikanishwe kwa ajili maombi ya kushindana, maombi ya kuchukua mali yako, ni maombi ya kuona Mungu akifanya kazi. Haleluya. Pale ambao utakuwa chini, mimi niko hapa ya kusaidia kupenya ili utukufu wa Bwana ionekane. Maombi ya kushindana na adui, maombi ya kupenya katika ulimwengu wa roho, maombi ya kuona Mungu na macho. Haleluya. Tulikuwa na mtu mmoja yule hakuwa ameokoka, alipokuja akasema ya kwamba Pastor, mimi nimechoka, bibi yangu anaenda theater, na siku ya leo nataka nijue kama Mungu yuko. Najua ya kwamba kama yuko atanisalimia kwa mkono. Yule mzee alipojibwaga chini akasema ya kwamba Mungu, bibi yangu aendi theater, atapona. Huyo bibi yangu aendi theater. Akasimama masaa 3 anapiga magoti tu, masaa 4 anapiga magoti tu, masaa 5, masaa 6, masaa ya 7 alipopigiwa simu na mtoto wake akasema ya kwamba baba, baba, mama ameanyuka tu mara moja, akaanza kutembea kama wazimu. Akasema ya kwamba Mungu, nimekuona, kumbe wewe yuko, kumbe wewe ni Bwana mabwana, kumbe wewe ni Bwana mabwana, jabali wa jabali, wafalme wa mfalme, mume wa wajane, ni wewe tu. Nimeamini siku ya leo wewe uko. Haleluya. Hili ni maombi ya kushindana na adui. Hili si maombi ya kucheza. Hili ni maombi ya danger. Ni maombi ya kuchukua vitu iliyochukuliwa na shetani. Ni maombi ya kukata. Ni maombi ya kufyekafyeka. Maadui zinafyekwa na upanga wa Yesu. Maadui zinafyekwa na upanga wa Yesu. Katika ulimwengu wa kiroho zimeanza kufyekwa fyekwa, wameanza kukatwa katwa. Mashetani anahama na virago vyake, mashetani wanahama na virago vyake. Sema siku ya leo unakataa. Haleluya. Unaanza kusema ya kwamba Mungu, nakataa mwili wangu kutumikiwa na shetani, nakataa magonjwa, ili gonjwa si yangu, nimekataa, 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 nimekataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafunja, nafunja. Kila mtu anajua, anza kuomba. Haleluya. Nataka kwanza useme ya kwamba watoto wako wamezingirwa na damu ya Yesu, mume wako amezingirwa, nyumba yako imezingirwa, kanisa imezingirwa, watoto wangu wamezingirwa kwa damu ya Yesu, uzao wangu wamezingirwa kwa damu ya Yesu. Baba, siku ya leo tunazingira kila mmoja na damu yako, kazi ya mikono yao Baba wamezingirwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nakataa, nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu, maisha ya kung'ang'ana nakataa, nakataa, nakataa maisha ya kung'ang'ana nakataa, nakataa magonjwa, nakataa magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa. Watokeni hapa.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe peke yako unatosha, wewe peke yako una uwezo, wewe peke yako una nguvu ya ajabu, wewe peke yako una neema ya ajabu. Unapotawala Baba, nakataa, nakataa kila mipango ya shetani, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa. Lakini wewe unatosha Bwana, wewe peke yako ni Mungu. Mungu wa ushindi ni wewe, Mungu wa agano ni wewe. Unapotawala, unapoonekana saa kama haya, Baba, nakataa, nakataa hiyo maisha, hiyo maisha nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakataa hiyo maisha, nakataa hiyo maisha saa kama haya, nakataa, nakataa hiyo maisha ya aibu, hiyo maisha ya aibu Baba, nakataa, nakataa. Nakataa, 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 nakataa hiyo maisha, maisha ya kutumikiwa Baba, nakataa, nakataa maisha ya kudharauliwa, nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 nakataa saa kama haya, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, nafunja, nafunja, nafunja kila agano, nafunja, nafunja, nakataa, nakataa waliosema ya kwamba sipenyi, sipenyi Baba, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Baba, saa kama haya naamuru malaika, naamuru malaika waliosimama mbele yangu ili nisifie katika baraka yangu siku ya leo, naamuru malaika wawang'oe, wapeleke mbali na eneo ya Kabiria, awang'oe wapeleke mbali eneo ya Kabiria, au wachungaji wanabishana hili kanisa Baba, siku ya leo natamka ya kwamba naamuru malaika awang'oe, awapeleke mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wapi? Then leo mimi naenda mahali. Leo naenda kuona. Nikitoka hapa naenda kuona. Enda game. Enda game. Eh? Nini hiyo? Ni ligi na makari.
Waliosema mbele yangu, waliosema ya kwamba sipenye, Baba, napenya mchana wa leo, napenya, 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 napenya mchana wa leo, napenya, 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 unapenya, unapenya, unapenya na ndoa yako, unapenya, unapenya na afya yako, promotion inapatikana, magonjwa yanatoweka, pressure, pressure, pressure toka, pressure toka, diabetes, sukari toka, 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 kansa toka, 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 wachilia mwili, wachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wacha, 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 riba shanda la bokoyanda rakazendelema makazana lama ribakayanda ribozendelebokosana tekela babayanda makazanda lama rikayanda lama papazandolo reketele tekatabozayokozaya Papa yandolo rikayanda rakazandalama kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Uko na fare tuende. Walai tena mimi naenda kuona saa hii. Uko na fare tuende. Eh? Nini? Yes.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nafunja, nafunja, nimekataa, nimekataa. Nimekataa, nimekataa waliobishana kazi yangu, nimekataa na wang'oa kwa jina la Yesu, na wang'oa kwa jina la Yesu. Na amuru malaika awang'oe, awapeleke mbali, awapeleke mbali, awapeleke mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliobishana, waliobishana na kazi ya mkono yangu, waliobishana na kazi ya mkono yangu, Baba, na wang'oa, na wang'oa, na wang'oa, na wahamisha, na wahamisha, na wahamisha, na wahamisha, na wahamisha, na wahamisha, na wahamisha eneo ya Kabiria, na wahamisha, wanapelekwa Dandora, wanapelekwa Badogo, wanahamishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakayandalama, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Nakataa, nakataa Bwana, hiyo maisha si yangu, hiyo maisha si yangu, hiyo maisha si yangu. Waliosema ya kwamba sitaona, Baba naanza kuona hayo mipango walinena. Baba naamuru malaika wang'owe, warejeshe pale ilivyotoka. Naamuru malaika wang'owe, wapeleke pale ilivyotoka. Kila jambo iliongelewa kuhusu kanisa siku ya leo, hayo jambo ing'olewe, irejeshwe pale ilivyotoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sandala boko yanda rakazandalaba papa zandolo kurita rimazendelele reketele sandala boko yanda.
Pralolozindelele shandala boko zantalala rimakazandala bosa rimakazandala boko zanda rimakazandala kayanda pepe zendele kayando ramayando lozinde papa yando lokozantalala sekelala baba yanda pazando lokozantalala rimakazandala ma rimakazandala boko zanda rimakazandala kayanda pazeketaya rimazando lokoyanda sekelala baba yanda jila labo rakayando lozanda rakayanda lama makazanda labo kozantalala leketaya lama limakazanda labo koyanda. Baba nafyeka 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 adui, nafyeka na upanga wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafyeka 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 nafyeka, na wapasua na wapasua waliosimama mbele yangu, na wapasua na upanga wako, na wapasua na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wapasua na wapasua waliobishana kanisa hii, na wapasua na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wapasua na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waliobishana vyango, na wapasua na wapasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wapasua na wapasua, na kataa na kataa, na pasua na pasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakayando lobosanda lima kazanda lama makazanda laboko zantalala papo yando lokozanda. Baba nawapasua nawapasua hayo maroho, hayo maroho, hayo watu, napasua kwa jina la Yesu, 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 napasua kwa jina la Yesu. Rabababa ribo shandala boko nianda ribi rikayando rakayanda rakayando lobozanda bazanda lama bazanda laboko zantalala riproko zantera. Baba, tunatoka natoka katika vifungo vya familia, natoka katika vifungo vya adui, natoka katika vifungo vya majirani, tunatoka kwa vifungo vya watu wa Nairobi, wachungaji wa Kabiria, natoka vifungo yenu, napenya katika ulimwengu wa kiroho, napenya maneno yenu uliosema nyinyi wenyewe, iwashike nyinyi wenyewe, kila shimo ulivyochimba uingie nyinyi wenyewe. Bwana, waanze kuingia malaika na waamuru waanze kuingia katika hayo shimo walivyochimba, waanze kuingia, waanze kuingia, waanze kuingia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waanze kuingia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waanze kuingia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rakayando loboko sema papa yando lokozanda rimaka zanda la boza tekela la baba yando rimaka yando loze jila la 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 washaka yando rama yando lokozanda yee zika yando shaka yanda. Yes, yes, yee, whoa, yeah, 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 yeah. Hayo ilogosidele. Yes. Oh. Yeah. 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 Oh. Yeah, yeah, yeah. Whoa! Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Haya, haya.
Rakayandolobokuzanda, aibu zinatoka, aibu zinatoka, laana za watu walionena zinatoka, zinakatoka. Hiyo maisha unaishi si yako, hiyo sura si yako, hiyo afya si yako, hiyo si afya si yako, zinarudi, zinarudi. Yeah.
Yeah, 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 whoa, yeah, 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 whoa, Shandalaboko yandarabu yanduluzike papa yandalaboko zanda ramakazanda laboza. Let it be, my Father. Let it be, Jehovah God. I'm seeing Jehovah God. You are breaking the chain in a spiritual world. You are restoring the life of people. Promotion, work, healing, the barren. Jehovah God, right now I know you are doing great things. You are opening the womb. You are doing great things. The healing is taking place. The healing is taking place. Yes. Yeah, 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 yeah.
Ndio Mungu wetu.
Yeah, yeah. Shandalaboko yandalabu. Raka yanduluzieba yonduluku. Papa yandala kazanda. Prima yandulukuzinde. Toa, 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 toa vifuni Bwana. Raka zanda la boko yanda. Toa hiyo aibu mfalme wa amani. Toa hiyo aibu Bwana. Toa hiyo aibu ya kuchekwa. Hiyo aibu ya kuchekwa si sehemu yetu. Ya kung'ang'ana si sehemu yetu. Ya kukosa pesa si sehemu yetu. Welelelelele. Shelelelelelele. Wozakayandolololo. Payolololozidi. Shekeleleleboyando. Payandalabokuzanda. Zikitayalabozinde. Rimayandolokuzantala. Rikayandolokuzanda. Payandalabokuzantala. Rekayandolozinde. Mungu anafanya kazi. Anarejesha maisha ya watoto wako. Anarejesha maisha yako, maisha ya mama yako, maisha ya mume wako inarejeshwa. Promotion inaonekana, kazi inaonekana, baraka inaanza kuonekana. Mungu anarejesha, anafuta machozi, anatoa maisha ya aibu, maisha ya aibu, maisha ya aibu mbele ya watu. Mungu anatoa, Mungu anafuta machozi katika ulimwengu wa rohoni. Mungu anatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yay! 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 Yes! Yay! Whoa! Yay! Yay! Mungu anaondoa. Kweli ni Mungu wa ushindi wa neema. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini ametenda. Amen. Haleluya.